Mkakati wa Taifa dhidi ya Rushwa na mpango wa uendeshaji wa awamu ya 4 ya mwaka 2023-2030. Uendeshaji, uelewa kuhusu utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili ugaidi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Hili ni muhimu sana katika mada zenu ambazo mtaziongelea, maana tunajua sasa hivi tuna kipindi cha uchaguzi na watu wengi hutumia mashirika yasiyo ya kiserikali kutakatisha fedha zao kwa manufaa yao wenyewe binafsi au masuala ya kisiasa. Kwa hivyo mada hii itakapoongelewa, basi iongelewe kwa undani na udhibiti na uhakika na kuifahamu, ili mnapotoka hapa basi mwe mabalozi wazuri kuhakikisha huko tunakokwenda katika jamii, basi vitendo hivi havitendeki ambavyo vinaathiri nchi yetu, lakini vinaathiri tabia mbalimbali ambazo si utamaduni wetu katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Edward Mwenisongole, naibu katibu mkuu wa taasisi ya Peace Solution Tanzania. Mgeni rasmi jinsi alivyozungumzia siku ya leo katika kongamano hili la asasi za kiraia, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, taasisi yetu imejipanga vizuri, lakini nasisitiza Watanzania kuzingatia usalama wa amani. Maisha ni jambo kubwa, hatuna jambo lingine la kulifanya katika maisha yetu. Tunahitaji kuishi. Kwa kama tunahitaji kuishi ni kujiepusha. Uchaguzi ni kipindi kifupi sana, kikishapita tunaendelea na maisha mengine. Na kwa bahati nzuri kwenye nchi yetu bado tumekuwa na amani na mazingira mazuri, lakini tujifunze kwa majirani wenzetu mambo ambayo yanatokea vipindi vya uchaguzi. Tumeona vituko vikitokea. Kama vurugu zitatokea, maana yake wawekezaji wanaweza kuondoka, na sisi kama asasi za kiraia ambao tunasimamia maendeleo, maana yake maendeleo yatashuka, tutarudi kwenye umaskini, tutarudi kwenye shida, tutarudi kwenye changamoto. Lakini vile vile wafanya biashara watashindwa kufanya biashara zao, kwa sababu vurugu zinapotokea hazisemi tu kwa sababu ya uchaguzi. Watu wanakuwa na malengo yao mengine ambayo ni tofauti kabisa na matarajio ambayo kwamba wanapigania kwamba uchaguzi, hapana. Lakini wengine ni wezi, wengine ni majambazi, watataka kutumia huo mwanya kuleta uharibifu wa miundombinu, mali, viwanda na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo Watanzania tunapoelekea kwenye uchaguzi, tukafanya uchaguzi wa amani. Usishawishike kwa mtu akakuletea fedha, akakuletea kitu fulani ili kuvuruga amani ya taifa letu.